Katika mikono salama zaidi. Kumbuka tuko na picha inayokwenda kwa jina Love Desire. Hii hapa ikiwa ni katika msimu wa pili zaidi. Lakini pia niko na taarifa moja kabambe zaidi kwa wewe mdau na shabiki wa Faru DJ popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. No. Sasa hapa picha utaipata kwa mfumo wa WhatsApp. Wewe njoo pale WhatsApp tufanye mazungumzo, tufanye biashara, tuendelee kupeana burudani bomba zaidi. Hii ipoje kabisa ambayo imetafsiriwa kitaalamu zaidi. Kumbuka hii ni recap tu ya mzigo bomba sana wapa. Wasema Love Desire. Naomba nikupe mwongozo wa sehemu gani utaipata picha hapa. Ni hapa kwa namba hii hapa ya WhatsApp. Hakika hiyo namba itakusaidia popote pale kupata picha nyingi sana za Faru DJ. Hebu tusonge na kigongo zaidi. Hii hapa katika episode ya pili tu ya kizibo cha Love Desire. Tunahitaji kujua hatima ya mtu ambaye amefanya mauaji ya binti ambaye alikuwa ni kama concubine katika jumba la kifalme. Sasa kuna siri gani ambayo imejificha? Lakini pia kuna mtu ambaye ametuhumiwa kwa kuwa yeye ndio mtuhumiwa namba moja wa kifo cha bibie. Lakini sasa inakuwaje mtu huyu anatuhumiwa? Na kwa nini anasema yeye hajahusika na hicho kitu? Ila sasa majibu yote tutakwenda kuyapata hapo mbele ya safari. Kumbuka picha kali zaidi, lakini pia katika mpangilio ambao umekaa kitaalamu zaidi. Hii hapo Love Desire katika episode ya pili tu, acha tunyambue ili jaramba. Ulimi wake una mfupa, kwa hiyo usiogope zaidi. Hebu tuguse katika episode ya pili pale ambapo tulishia katika episode ya kwanza baada ya kizaazaa kizito zaidi. Basi tuanzie hapa. Msaa Mtali alikuwa chini ya ulinzi kwa kusadikika kwamba ndo mtu ambaye amehusika na mauaji ya ule binti. Lakini sasa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Upande wa pili kwa detective akiwa anafanya uchunguzi kubaini nini ambacho kilitokea, alihitaji kupata nafasi ya kupitia mazingira ambayo binti aliweza kupoteza maisha, lakini pia alihitaji kuingia katika chumba maalum zaidi kuangalia mwili wa mtu huyo. Lakini pia aliweza kugundua kuna kipisi kidogo sana cha nywele ambacho kimesalia kwa mtu huyo. Basi kuchukua muda, baba mzazi wa binti aliweza kufika na hapa alihitaji tu ukweli wa yule ambaye alihusika na mauaji ya binti yake aweze kuadhibiwa vilivyo. Lakini pia mtaalamu alimpa mwongozo sana mtu huyo. Anasema katika Peach Blossom Manor, ila katika lile shamba la uwanja wa maua, inasemekana ndo kizaazaa kilitokea. Hivyo atahakikisha anafanya uchunguzi wa kutosha ili kuweza kumbaini mhusika wa tukio hilo. Lakini baba alikuwa pia mkali sana. Sasa huyo bwana mdogo alimwambia tu mzee anatakiwa atulie, asubiri nini kifanywe. Basi mtu ambaye alishutumiwa kwamba ndo mtuhumiwa namba moja, baada ya kukutana na Charlie alicheka sana. Inaonyesha watu anafahamiana kwa maisha ya nyuma zaidi. Na bibi alipoulizwa juu ya mtu huyo, alisema ni sahi mtu ndo aliyemuona majira usiku akiwa amelea chakali, na ndio alikuwa anaelekea sehemu ambayo alikuwepo binti. Kwa bila mashaka mwamba inaonekana yeye ndo amehusika na kile kizaazaa zaidi. Huo ulikuwa ni ushahidi wa kijakazi ambaye alikuwa anafanya kazi chini ya yule binti ambaye ameweza kuuawa, yaani concubine au unaweza kumuita malkia. Basi baada ya kufanya mwongozo wa majadiliano, bwana mkubwa alipohitaji kuleta mzaa, aliweza kuguswa sana na bwana mdogo. Lakini alimwambia tu bwana mdogo kitu kimoja tu. Najua unajua mimi na wewe tumetoka mbali kiasi gani, lakini watu tunapishana sehemu gani. Sina imani juu ya hicho ambacho nakifikiri kama mimi ndo nimefanya kitu kama hicho. Lakini pia kumbuka wewe ushawahi kumgeuka mwalimu ambaye alinifunza mimi pamoja na wewe. Sasa kwa wakati huu unaweza kufanya kitu ambacho unakiona kiko sahihi kwa upande wako. Hata ukihitaji kuyachukua maisha yangu isikupe shida, lakini mimi sihusiki na hiyo habari ambayo inazungumzwa huko. Lakini sasa kwa binti anafurahi sana. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba yule mtu ambaye anasadikika amekufa ni kwamba alimtokea bibi huyu, aliweza kumpatia kitu fulani hivi ambacho kilikuwa ni kama kitambaa maalum. Hatujui ni cha kazi gani, lakini sasa majibu tutazidi kuyapata mbele ya safari, kwa sababu picha inahitaji utulivu wa akili. Basi binti huyu majira asubuhi aliweza kutwa naye akiwa amejinyonga, ili hali akiwa ni mtu ambaye angeweza kuwapatia ushahidi na mwongozo wa kile ambacho kinaendelea. Ili mshtua sana mkali ambaye anashughulika na kesi hii, lakini pia kupitia imagination tu aligundua binti huyu pamoja na kwamba alijinyonga, Lakini kuna muunganiko wa siri zaidi chini ya viatu vyake. Ina maana kuna mtu ambaye alimpa oda na kuna mtu ambaye aliandika ujumbe huu kabla hata yote haya kutokea. Hiyo ndio akili iliyokuwa inamjia mtaalamu zaidi. Sasa nini ambacho tufanya mwamba kuweza kugundua kizaazaa cha mauaji yule binti wa kwanza? Lakini sasa kwa nini au binti wa pili ameweza kuuawa ambaye alikuwa ni kama kijakazi? Hapa kuna siri nzito sana. Anasema muuaji inaonyesha aliacha ujumbe miaka 7 iliyopita kabla hiki kizaazaa kutokea. Kwa hiyo asema maneno kama haya. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua kwa nini mtu huyo anadai ya kwamba miaka 7 iliyopita muuaji ndo aliacha ujumbe wa hiki ambacho kinatokea wakati huu wa leo. Hii hapa ilikuwa inatokea kitengo pale DC Production wasema Love Desire, bonge moja la picha, bonge moja la kazi. Tuwazidi kusonga kibabe zaidi, au sio? Hakikisha unazidi kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili mambo yazidi kwenda kwa hewa zaidi. Yego chao.